So you're still working for Nancy?
Who, your mother?
Do we know any other Nancy?
Well, I'd never work with that selfish woman.
Could you please just concentrate for 1 second and put down your phone?
Yo, listen. I'm trying my best here. I'm tired.
Of what?
Being used, apparently.
How much did she promise you?
Lakini huku ni kwa wadosi kuruka.
Usilete hizo tabia zako za ghetto hii mtaa.
Welcome home. Steve, this is my brother, Glenn Njuguna.
Mkubwa, mkubwa, pole.
Napata mtu akupea advice kabla umenipea.
Usijali.
Stop.
What happened to Kamau?
Well, that happened.
Like he always does.
I know. Honestly, bro, I'll also get rid of Kama as well.
Why? When did Kamau become a risk to this family, let alone Dad?
Well, when he started working for Chris.
What?
I know.
Have I been away that long?
Yeah, you have. Come on. Let me fill you in over breakfast.
Okay.
Oya buda. Mbona hujanichanua kuhusu Glenn?
Huyo ni nani?
Si Glenn Njuguna?
Sijamrada.
Uko sure mzee?
Ngoja, umesema anaitwa Glenn Njuguna?
Huyo sasa.
Si basi huyo ni bro akina Tiffany.
Sasa umejuaje ni bro yao sasa?
Ai, common sense msee. Ka Joel anaitwa Joel Njuguna, nikidhani watoto wake wote wanaitwa hivyo.
Basi leo mazee karibu ni mwage unga.
Hizo manzee.
Si basi mtu akioa huku mazee ameomoka.
Toshi mboga huku buda.
Usinidharau msee. Unaweza pata nimeoa huyo Tiff ama kale kamlami kengine.
Na si uko na ndoto buda.
She's new.
Yep.
Took Shiro's place.
Yeah. I know you and Shiro were really close, but she had to leave. But only for a while, though.
Karibuni chai.
Thank you, Lucy. Oh, and Lucy, this is my big brother, Glenn Njuguna.
Na ni mkubwa kweli.
That will be all.
Enjoy your breakfast.
Thank you, Lucy. Don't even start.
What?
Ah, Steve.
Oh yeah.
Sikuja ukule angalau upate nguvu ya kulinda.
Hapo wewe ndio umenena mtu wangu.
Alafu umecheki huyo brother ya Tiffany?
Nimemkamba fiti amedu.
Yo boy anakaa fiti.
Ah, jua amevaa nguo zinamkaza.
Nguo kukaza ukienda gym.
Achana na hizo. Cheki Lucy, hii Nairobi akili ndio nguvu.
Hiyo ndio siku yako ya kuwa mnyonge hii design.
Apeleka huko.
By the way, unaona nikapata kijana kama huyo anikatie naweza ingia box, alafu anioe teketeke.
Ndoto za kutoka ghetto uko nazo.
Mbaya, lakini yo Glenn manze.
Hata hivyo, mi pia kutoka nikamu huku mazee, naona nikiomoka.
Anyway, wacha niende ni prepare food, alafu niende soko.
Haina wasiwasi. Kwani umepewa do uende tao?
By the way, kama kuna kitu nataka, unaweza niambia ni add kwa hiyo list.
Ah, mimi niko tu sawa, hakuna kitu nahitaji.
Steve, hebu acha kulalia. Hebu ongeza kitu angalau tukulie.
Lucy wewe ni mjanja. Sasa wewe ndio umejua, cheki kwa hiyo list, ongeza padlock ya gate.
Imeharibika?
Ah, sio do tutagawana ma center.
Ni kama how much hivi?
Kama tao.
Ah, wazi. Wacha ni prepare food, alafu niende soko.
Sawa, acha mimi nimalize kile nafanya, alafu nikam.
How is everything around here?
Well, you know, it's the same old.
I mean, besides the new faces I'm seeing around.
Yeah, that's new.
How is Kamau even surviving?
Well, Glenn, that's none of our business.
Seems things never change around here.
Well, first of all, where have you been all this time and why have you not visited?
Trying to stand on my own.
You know what? I think that sometimes you're a bit too stubborn.
Look at the pot calling the kettle black.
No, it's true. You do know Dad would have helped you stand on your own financially, right?
Hawezi ridhisha kila mtu, Dad.
Oh, I'll remember that when I'm making my will.
Good. But you need to tell your daughter Tiffany why Alex was so determined to get back at you. You need to look your daughter in the eye and tell her that your past sins were haunting all of us, and she happens to be the first victim.
Glenn, sasa unajihisi we udume sana, eh?
That's not it, Dad. I just think I'd make a better father for my kids.
Oh, not when you keep misbehaving with your relatives.
I'm your son after all. You want to get me out of your will? Fine. Fuck. Here are your ATMs. I don't need them. You want to keep on closing my accounts? Well, you can go ahead and do that. I don't need your money.
You'll come begging for it, young man.
You will die fast before I do that. By doing what now? By sending me to go work with Nancy at J&J? Or do his shoddy deals?
No, what I mean is that he has connections.
What connections? You know, Paul and I haven't had decent jobs all year. I mean, apart from the jobs at J&J.
Well, he gave Ruth connections.
Ruth, the apple of his eye. Of course.
Eriko, hebu kuja ukule breakfast.
Hapo sawa, utakuwa umenijenga.
But hakuna ngwashe, ni mkate tu iko.
Haina noma, hadi hiyo itaweza. Kwani pia umemaliza wax?
Ah, kutulia tu.
Oh.
Alafu nikuulize, bedhi unataka kuwa nini?
Kwani unanitakia nini?
Kuuliza tu.
Hadi mimi siku moja nadai kwa keja kaa hii.
For stream realistic bana.
Kwani hiyo si realistic?
Lakini reality yako na dreams zako ni kama mbingu na nchi.
Unamaanisha?
Si realistic.
Na wewe je, unajitakia nini kwa hii life?
Si ati na try kukushusha or anything, but dreams zako haziambatani, si realistic.
Kwani jina realistic umejua juzi?
So, when are we meeting her?
Who?
You know, the mysterious lady who's cleaned you up and keeping you away from the family.
How come Jazz and Jill are not around?
Wow. Did you just avoid my question by asking another question?
Unajua ni sister yangu mdogo.
And?
Hufai kunihanda.
Okay, seriously, what I'm suggesting is maybe just bring her over and, you know, we just have a look at her.
So that you can mess it up for me like the previous ones.
You did that by yourself.
How?
It's true, it all goes down to the choices of girls you've dated before.
I'm not going to sit here and listen to you advise me.
But it's true. For instance, the Caribbean lady.
That was a mistake, my mistake. But still.
But still what?
Okay, let me go outside and take a walk around the compound. We can talk about this later.
Yeah, right. More like avoiding the question.
Mi nakuchanua tu.
Cheki. Lakini mimi najiaminia. Mimi na believe siku moja nitakuja kuishi ile life nataka. Lakini kwa sahii acha nichape hustle.
By the way, nimejua kama nyakaka kuomoka.
Wapi sasa?
Jazz.
Naona kwa wax kidogo.
Ni usafi usafi kiasi tu.
Kumbe ni nani alikupatia job huko?
Naweza sema ni Jazz alinipatia kazi huku.
Yaani fiti.
Lakini job natambua brother.
Before kamuku ulikuwa unadunga wapi wax?
Nimehustle places mob. Kabla nikuje huku nilikuwa nachunga makaburi.
For real?
Ndio sasa pia na makofini.
Noma sana.
Pia kuna time nilikuwa nachunga church kidogo kidogo nikakuja nikajipata huku. Yaani vile tu nimekwambia nimehustle places mob.
Unaweza compare vipi job huko na huku?
But to find thank you.
Cheki, wewe rudi kitchen, ni kama akili yako imeachilia.
Mimi nakuchanua.
Cheki, Jazz ni demu wa ghetto kali na mimi ni boy wa ghetto. Kwa hivyo hiyo haiwezi make.
Uko sure hujaifikiria hiyo story ya Eriko?
Zii, mi siwezi taka kuomoka na Jazz hata akikubali kuwa manzi yangu.
Ah, so ushaifikiria story yake ya kuwa manzi yako? Lakini kama umekufia hiyo dem usilalie masikio.
Siwezi mwaga unga juu ya demu mwenye hata hawezi niangalia mara mbili.
By the way, nimecheki boy handsome huku. Acha nicheki kama anaweza kuwa single hivi.
Cheki. Acha turudi wax, ni kama tumebonga sana.
Hata mimi nataka kwenda soko.
Haina noma, acha mimi nirudi nichape wax.
Alafu fikiria hiyo story ya Eriko.
Lucy, sasa hiyo yako ndio inaitwa kutokuwa realistic.
Can I have a glass of warm water, please?
Okay.
Thank you. I needed that.
Karibu.
By the way, I didn't quite catch your name.
Lucy, lakini mabeshte wangu huniita Lu.
Is that safe?
Nini hiyo?
Lou.
Yes, si kila mtu hujua short form ya Lucy hukuwa Lu.
Nice knowing you, Lou.
Same as in nice to know you too.
Did you meet Shiro?
Mwenye alikuwa huku before mimi?
Yeah.
Mbona?
Just asking, nothing really.
Oh, anyway, whatever Shiro did, I can do better.
Glad to hear that.
By the way, Glenn, umeoa?
No, why?
Kuuliza tu.
Okay, I thought maybe you wanted to propose me someone, a friend of yours maybe.
Zim. Wote hakuna wife material. Ni mimi tu.
It's good knowing you, Lucy.
Eriko, Eriko.
Nini?
Buda, hiyo story mimi haijaniingia.
Story gani msee? Ya Lucy ama
Ati kina Jazz wako na bro mbigi.
gani? Glenn ama Paul?
Glenn.
We na wewe, si nilikushow?
Na wewe msee unawajua juaje?
Si nilikushow nilijuana na hii familia hata kabla nilandi mtaa.
Lakini huyo boy anakaa pesa.
Wote wanakaa tu pesa mtu yangu.
Halafu Lucy amekuweka mpangoni.
Mpango gani msee?
Hajakushow story za soko?
Cheki. Eh? Hiyo story yenu ya kuoverquote itaingisha kwa ngori.
Ah, usikue hivyo.
Nakupeleka rada bro.
Ah, ule girl ni mjanja msee.
Cheki. Unafikiria Lucy ndo demu wa kwanza kwa kimta ama unafikiria Lucy ndo demu wa kwanza kwa mjanja?
Eriko, hii mtaa ile kitu tunaweza toka tu naye ni mshande pekee. Sawa cha kuwa mtiaji.
Cheki. Nyi chezeni kaa nyinyi lakini msiniweke kwa hiyo mix.
Cheki.
Ni nini?
Unakuwa mpangiaje Jazz?
Hakuna.
Ah, uko sure msee?
Kwani umesikia nini?
Kusikia ama kuona?
Umeona nini?
Vitu nyingi.
Is Nancy still trying to get a dad?
Yep. Well, more of like trying to get at Mama Paul.
To this debt?
Mm-hmm. And if she doesn't show up, she sends someone to spy on Jazz.
How about Jill?
Well, she's still a snitch.
Sometimes I tend to think that this woman is trying to take everything that belongs to Dad, everything that he's worked all his life, and would be left in the cold.
Well, I hope you're wrong on that, Glenn.
Poleni kuwasumbua.
What is it?
Kuna mgeni kwa gate.
If it's Mama Jazz, please do not let her into the compound.
Actually, let me speak to her.
Ah, ni Ndau.
Sorry?
Ndau anauzanga miti ni dawa.
Steve, that is not a guest.
Ni vile tu nimeona niulize labda mnatumianga hizo dawa.
Sorry, thank you, but we're good.
Maybe you should try some of our organic medicine.
No.
Sawa.
And Steve, hawkers and vendors are not allowed in this compound. Okay.
Sawa.
Ni aje? Si unisetie food ya jana hapo, siwezi mind.
Hata nimemaliza kuoa, unaweza ingia uchukue.
Acha nioshe mkono nikam.
Hizi mpaka ushaomba.
Boss, si hata mtu huomba kwanza.
Tuomba chakula ama Mungu?
Hiyo food ikam sasa.
Hata ndiyo Steve amechukua na kula.
Kwani hujamwambia hiyo food iko na mstiri?
Si wako na bad manners na venye amekula briko heavy yake.
Hiyo lazima nimpashi. Buda, sinilete sana nipige pande.
Takuwa ngumu brother.
Kila mtu ako kinenge mtu wangu, sikwage hivyo. Alafu Nicole uko naitwa Latifu.
Nimedu nini tena?
Hizo ni stories zenu. Hawezi nitoa nani chakula kwa mdomo ba.
Chief, ndio hii shopping list complete sasa.
9,840. That's very specific.
Mi nimeinclude kila kitu hadi padlock ya gate.
A padlock? Why do we need a new padlock?
Steve ameniambia hiyo ingine iko almost kuharibika, plus hata huwa hailock sometime.
Is that even possible?
Yeah, I guess ni possible.
If it's Ethiopia, no, I don't want to see her, and no, she cannot come in.
Hapana, nimeambiwa ni kama unaniita.
Huh?
Eriko ameni labda nilisikia vibaya.
Actually, I would like to speak to Eric.
Sawa.
Hey, tumepoteleana sana bro.
Sana, lakini mwakumbuka tu.
Budako si alikuwa tight sana na Joel back in the day.
Manze. Lakini mzee wangu tu bado alikuwa hustler.
Hey, how is he now?
Glenn, mzee wangu manze, alirest jo.
Sorry man. He was a cool dad, if my memory serves me right.
Manze, lakini mimi sasa niko sawa.
Eric, I have a few memories. Wait. Kuna siku nilikam home kwenyu, ilikuwa usiku, alafu nikakam nikadoze huko, Joel akakam asubuhi akanitoa na fujo na vita.
Sasa ndo merada.
It's a really small world. Lakini vitu ziliturn out vinoma.
Haina noma. Chenye mzee wangu alinifunza ni kujitegemea.
Clearly.
Eriko. Unaitwa na Tiffany.
Haina noma, acha nichapiane na Glenn alafu naenda kumcheki.
Tamaa ndio ilifanya marehemu akaekewa sumu.
I'm sorry to bring this back. Lakini ningependa kujua nini ilihappenia mzee wako?
Alipatikana tu kwa keja, lakini kidhani ni ile shamba bigi alikuwa nayo ndio ilinifanya akaangushwa.
What?
Manze.
Alafu hiyo shamba kuliendaje?
Hiyo shamba ni kaa ilichukuliwa na alami fulani hivi, masonko fulani kutoka SA.
Walami kutoka SA?
Lakini sasa mimi niko fit, at least mzee wako ndo alinipeaga hii wax.
He did.
Cheki, acha nikachapiana na mtasisi wako, tutachapiana. Nasikia unaniita?
Yes. I don't know why I feel like I seem to trust you more than your other colleagues.
Niko sure hadi hao hawana noma.
I doubt that. Look at this list.
Mtu 9.
Yes, that's what I thought. Can I trust you to counter-check all the items on the list?
Sawa.
Can I trust you to be honest?
Naweza.
Lucy thinks she's got an opportunity to rip us off. That's all.
Sawa.
I think Steve and Lucy are trying to rip me off.
How do you know?
Glenn, I have lived long enough with Jiro to know when I'm being played. And Kama too.
But did you know that Eric was once our childhood friend?
No.
He was. I can remember his dad, and him and dad used to be close.
Okay, and what happened?
He was found dead in his house a long time ago.
I'm sorry to hear about that.
I am too.
Except I think Dad had a hand in it.
No, Glenn, please, don't do that again. No, Dad.
Because there was a land involved and a few white people from SA.
No. What? No, it can't be. I don't accept that.